Maji hayo yakijiri ni kwamba serikali ya kaunti ya Kisumu imepiga marufuku wafu kuzikwa katikati mwa jiji, bali wazikwe kwenye makaburi ambayo yalitengwa nje ya mji. Amri hiyo, mtazamaji, imetolewa hii leo na meneja wa jiji Mbala Wanga ambaye alikuwa amehudhuria mazishi yaliyokuwa yakifanyika Obunga iliyoko mji wa Kisumu. Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi na taarifa hiyo.
Serikali ya kaunti ya Kisumu kupitia meneja wa jiji Abala Wanga imeanza kutekeleza amri inayowakataza wakazi wa mji wa Kisumu kuzika wapendwa wao kwenye maeneo ya makazi katikati mwa mji kama vile Manyatta, Obunga, Nyalenda, Milimani, Nyamasaria na menginezo. Wakazi wameelezwa kuwa maiti zitazikwa makaburini au vijijini nje ya mji.
So where we are now, this is now a CBD area, and in future we will control burials. From now, we are going to sensitize you to at least desist from burying in such places. This is a city. Now it is a city, it's not a village anymore.
Aende kaburini mbona? Na hapo ni boma yake yeye mwenyewe, amekuwa akikaa hapo, amelelewa hapo na hapo ndiye ameishi. So sioni kama ni hatua poa.
Amri hiyo imewatia wasiwasi wakazi wengine wanaodai kuwa hawana mahali pengine pa kuwazika wapendwa wao, kwani hata mababu zao walizikwa mjini hapa na hawana ardhi mbadala.
Hapa ni nyumbani, siwezi kubali. Abala Wanga aseme tu watu weke chini, watu aseme tu tunataka hii na hii na hii, tutasikia. Lakini mimi nimekubali, sitakubali.
Lakini shida inakuwa kwa kuimplement, sababu unapata kama saa zingine wengine wanapata mkasho, lazima waende wasike watu wao kwa kaburini, wengine wanakubali wanasika. So kama ni kufanya kila mtu aende akasike mwenzake kwa kaburini, ikuwe kwa kila mtu.
Wakazi wengine wamesema kuwa amri hiyo isiwabague wengine, itekelezwe kwa wote. Amri iliyochapishwa rasmi miaka 3 iliyopita, ila ilipelekwa kotini na wakazi watano wa kaunti ya Kisumu. Baadaye koti inayoshughulikia masuala ya ardhi ilitupilia mbali kesi hiyo chini ya Jaji Anthony Obwayo aliyesema kuwa walalamishi hawakutoa ushahidi wa kutosha dhidi ya kesi hiyo. Serikali ya kaunti ya Kisumu leo hii imetoa amri kuwa wafu wasizikwe katikati wa mji bali kwenye makaburini, mahali ambapo pametengewa. Judith Cherono Omondi, NTV Kisumu.